Baba Mtakatifu, Mungu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kipindi cha kwanza Bwana, umesema nasi kupitia mtumishi wako mweka hazina mkuu. Na sasa Baba, tunamweka mtumishi wako mikononi mwako tena Bwana, Mrs. Magembe Bwana. Kamtumie kama chombo chake Bwana. Roho Mtakatifu kamshike Bwana. Roho Mtakatifu, kile ambacho umempa Bwana, naomba akakinene chote Bwana, na ukampaka upako wako wa Roho Mtakatifu. Ninamweka mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Haleluya. Amen. Namshukuru Mungu kwa ajili ya kiongozi wetu mtunza hazina mkuu. Ni kama amenisafishia njia kwa ajili ya somo langu. Somo ambalo tunaenda kujifunza linaitwa tunachoamini au kile tunachoamini. Na taanza na utangulizi. Maana na chanzo cha imani. Waliookoka tunaamini hii Biblia nzima. Hii Biblia ambayo ina vitabu 66. Na kwa sababu hiyo yako mambo makuu 16 ambayo ni muktasari wa Biblia nzima. Na mambo haya makuu yanaitwa misingi ya imani au kile tunachoamini au imani yetu. Mambo makuu 16 ambayo yanatupa muktasari wa Biblia nzima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa. Sasa ukisoma Yuda mstari wa 3, Yuda ina kitabu ina sura moja tu. Kwa hiyo Yuda mstari wa 3, Biblia inasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia, naliona imenilazimu ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Yuda anachoongelea hapa haongei maana ya imani kwamba imani ni nini, bali anaongelea yale mambo makuu yote, kweli kuu zote kwenye imani yetu, yale mambo makuu tunayoyaamini ambayo ndio muktasari wa Biblia yetu. Na karibu wa Pentekoste wengi wanaamini hivyo. Na sisi kanisa letu la Tanzania Assemblies of God ndio tunayo mambo 16. Kwa hiyo Yuda anaongelea jumla ya kweli zote. Haongelei imani ni nini au maana ya nini ya imani. Maana Biblia inaieleza imani kwa namna mbili kubwa. Ya kwanza ikitumia Yuda mstari wa 3 na ya pili ikitumia Waebrania 11 mstari wa kwanza. Sasa Yuda mstari wa 3 anasema muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara ngapi? Mara moja tu. Ana maana gani? Anasema tuliokabidhiwa mara moja tu. Nitaomba hapo mwanamke upaelewe. Anaposema tuliokabidhiwa mara moja tu, hii ina maana kwamba viwango au standards za kimungu, hii misingi au hii jumla ya kweli zote, kile tunachokiamini hakibadiliki badiliki. Kwamba miaka hii kiko hivi, baada ya miaka 50 kimekuja kingine. Ni mara moja tu, kinabaki vile vile mpaka Yesu atakaporudi. Na ndio maana Biblia inasema muishindanie wapenzi, nilipokuwa ninawaandikia na aliona imenilazimu tena niwaonye kwamba muishindanie imani mliokabidhiwa mara moja tu. Kwa hiyo ukija Waebrania 11:1, hapo ndio inaelezea sasa maana ya imani ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na chanzo cha imani, Ukisoma Warumi 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa nini? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo au elimu kuhusu Mungu. Kiingereza anasema theology, maana yake elimu kuhusu nani? Kuhusu Mungu. Kwa hiyo uhusiano kati ya imani, neno na dini. Imani inakuja kwa kusikia elimu kuhusu nini? Kuhusu Mungu. Au inakuja kwa kulisikia neno la Mungu. Lakini dini ni elimu kuhusu Mungu katika matendo. Hiyo ndio dini. Hii ina maana gani? Ina maana kwamba kama elimu yako kuhusu Mungu isipokuwa sahihi, hata dini yako haitakuwa sahihi. Kwa hiyo cha kung'ang'ania hapa ni kusimama katika elimu sahihi kuhusu huyu Mungu wetu tunayemwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na ndiyo maana kwenye mkutano huu viongozi wetu Bwana akasema nao kwamba wanawake tuko kwenye miaka 13 wa uamsho. Sasa tusipoelewa kwa uhalisia kile tunachosimamia, kile tunachokiamini, tunaweza tukapotea. Tena katika ulimwengu huu ambao imani potofu zimezagaa, mwanamke usipoelewa elimu sahihi kuhusu Mungu, kupotea utapotea tu. Na bahati mbaya sasa watu wengi hawana habari na neno la Mungu, ambayo ndio elimu kuhusu Mungu. Ukiwauliza hata hapa wengine, una mistari mingapi umeishikwa kwa kichwa kuhusu unachokiamini? Wengi hawana. Ukiwauliza hapa, nani anawahi shule ya wanafunzi ili ajifunze hii elimu kuhusu Mungu? Wamama wengi wana shughuli nyingi wala hawawahi. Mwalimu anaanza na watu wawili watatu, kwa hiyo wengine hata wakiingia haelewi kinachoendelea. Ukiwauliza katikati ya wiki, mara nyingi sisi Wasembizi katikati ya wiki kuna siku ya mafundisho na siku ya maombi. Ukiuliza wangapi kila ibada ya katikati ya mafundisho yupo kanisani, wengi wako kwenye shughuli yao. Tutapataje kupona wanawake? Tutapataje kupona? Lazima tuhakikishe tunasimama kidete kuielewa elimu sahihi kuhusu Mungu wetu. Hiyo misingi au mambo makuu 16 uyaelewe vizuri. Tutakuwa tunatamka limoja moja, maandiko mengi viongozi wetu wana hizi notes chache hapa. Kwa hiyo watu kama watahitaji, viongozi wa majimbo wanaweza wakachukua somo hili. Angalau kila mwanamke awe na hii misingi ili awe anaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani watu wa Mungu? Imani potofu ni fundisho lolote lililo tofauti na neno la Mungu, lililo tofauti na Biblia. Na ni jambo la kutisha kukuta mwanamke wa TAG usombwe na imani potofu. Tena ni jambo la aibu. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Na imani potofu mara zote ama inaleta kitu kipya. Siongelei somo la imani potofu, kwa hiyo naongea tu kifupi. Ama wanakuja na kitu kipya kabisa, nasema huu ni ufunuo wa Bwana. Ama wanapunguza yaliyomo ndani ya hii Biblia yetu ya vitabu 66, ama wanaongeza ambavyo havimo, ama wanatafsiri kinyume na muktadha. Inatokea imani potofu. Na ndio maana lazima uwe chini ya mchungaji atakaye kusaidia na kukuongoza kuendelea kuielewa Biblia. Na wengine kwa makusudi mazima wanaikataa kweli, na wengine Ndio kwa kutokuelewa sasa kupambanua. Yeye popote yupo, popote yupo, popote yupo, anajiunga na imani potofu. Wamama, Biblia inatuonya tuishindanie imani. Na kwa nini watu wengi wanaingia imani potofu? Mara nyingi sababu kubwa moja ni kwa sababu ya matatizo ya maisha haya. Wanawake wengi au watu wengi walio kwenye matatizo ya maisha au majaribu ya maisha, maana imani potofu zinaahidi kupata, zinaahidi njoo utapata kile, njoo jipake chumvi, mambo yatatokea. Sasa unakuta wamekimbilia huko. Lakini aliona neno na misingi ya kweli hawezi kwenda imani potofu, maana majaribu ni sehemu ya safari yetu ya kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wengine ni watu waliotengwa au walioachwa. Vijana wengine wameachwa na wazazi wao, baba na mama hayupo, labda analelewa na shangazi, sijui na mama mdogo, anateseka kule. Akiwapata wanaomwambia njoo huku utafanikiwa, anaenda. Kwa hiyo mtu wa Mungu, kama unalea mtoto aliyeachwa, kaa naye kama wa kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama mtoto amekosa vipi, msimtenge, msaidieni ili asiende kuangukia kusikofaa. Ndio maana hata vijana wengi wanaingia mpaka Freemason, kwa sababu wanakuwa wametengwa kwa matendo yao mabaya, wanakuwa ni kama kwenye familia hatakiwi. Shughulika naye, na Mungu wetu yupo. Tunza hazina mkuu ametufundisha vizuri, tunaye Mungu asiyeshindwa. Kwa hiyo tukisimama naye hata mahali palipo pagumu kiasi gani, Bwana lazima atatokea. Na mimi nimemwona Bwana katika maisha yangu na mume wangu, wala sihitaji kusimuliwa. Nimemuona na nimemhakikisha ni Mungu asiyeshindwa. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa wajibu wa Mkristo kuhusu imani yake. Ngoja nimalizie kidogo hapo. Sio wenye shida tu, sio waliotengwa tu, lakini pia wengine wanajiunga na imani, anakuwa na shauku kubwa ya kumtumikia Mungu. Na kumtumikia Mungu, hakikisha unaelewa unachokiamini, unalielewa neno la Mungu, na kubali kulelewa, kubali kuelekezwa. Wengi wanaitwa kweli, lakini hawakubali kuwa chini ya. Taka akiitwa tu leo na yeye ni Samuel, na yeye ni mtu fulani. Kupo kulelewa Bwana. Haleluya! Kubali kulelewa ili shauku yako isije ikaangukia mahali pasipofaa. Lakini wengine uchu wa madaraka, unasimama siku mbili vitu vinatokea, wa imani potofu wanakuja, hivi huko kwenu hawakuoni, huko Assemblies kwamba ni mtu mkubwa, njoo huku tutakupa cheo. Nakuta mwingine anaenda anapotea. Lakini wengine ndio wale sasa kwa makusudi mazima anaamua nini? Kuikataa kweli. Lakini wengine pia migogoro isiyoisha makanisani. Nakuta kwenye chama cha WWK ni migogoro, kwenye kwaya migogoro, kwenye nini migogoro, upendeleo, huyu kiongozi ana watu wake, ana wasomi, ndio hilo kundi lake, au huyu kabila lao. Kama sisi watu wa Tanga, sisi wa Tanga tu, maana kiongozi ni wa Tanga. Hapana, hivyo vitu vikiwa migogoro makanisani, na sisi wanawake ndio asilimia kubwa. Kwa hiyo sisi tukipona, kanisa limepona. Sasa unakuta mtu anajikuta kuna watu wana kiu ya Mungu Bwana, anataka muone Mungu.
Kwa hiyo tunatakiwa tukae vizuri, kila mfumo ukae vizuri. Na wengine ukikosa elimu na kupambanua utaangukia imani potovu. Maana Biblia inasema katika Yohana wa kwanza 4:1 inasema, wapenzi, msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kama zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi wametokea duniani. Na ile Timotheo wa kwanza 4:1 na yenyewe inasema, basi Roho anena waziwazi wa kwamba nyakati za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana wengi watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya shetani. Kwa hiyo kama hauna elimu ya Mungu utasikiliza mafundisho yasiyofaa. Naomba tuingie kwenye mambo yetu yale 16. Mambo makuu 16 kuhusu kile tunachokiamini. Jambo la kwanza, maandiko yaliyovuviwa. Maandiko yaliyovuviwa. Tunaamini Biblia ni neno la Mungu na ni maandiko yaliyovuviwa. Tunaamini hiyo sasa ndio misingi yetu. Yaani lazima uielewe. Tunaamini Biblia ni nini wapendwa? Neno la Mungu, tena ni maandiko yaliyovuviwa. Ndiyo ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Tunaamini Biblia ndiyo ufunuo wa Mungu kwa wanadamu. Hakuna mwingine, wala hautatokea. Tumekabidhiwa mara moja. Haleluya. Na ndiyo kiongozi chetu cha imani, fundisho, tabia na mwenendo. Biblia ndiyo kiongozi chetu cha imani, fundisho, tabia na mwenendo. Kwa hiyo tunaamini maandiko yaliyovuviwa. Takuwa nataja machache machache kwenye nosi yako mengi. Petro wa pili 1:21. Petro wa pili 1:21. Hapa nataka tuelezee maana ya uvuvio. Maana ninaposema tunaamini maandiko yaliyovuviwa, mwingine hataelewa uvuvio ni nini. Petro wa pili sura ya kwanza mstari wa 21. Biblia inasema, maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwa Mungu wakiongozwa na nini? Na Roho Mtakatifu. Sasa uvuvio ni nini? Uvuvio ni tendo la kimungu la kuwafunika walioiandika Biblia kwa Roho Mtakatifu ili waandike kile tu ambacho Mungu alikusudia. Uvuvio ni tendo la kimungu la kuwafunika kwa Roho Mtakatifu wale walioiandika Biblia ili waandike kile tu ambacho Mungu alikusudia. Wamehusika watu kama 40 kuiandika Biblia. Hawa watu walikuwa na haiba tofauti, elimu tofauti, wametokea mazingira tofauti, kila kitu tofauti. Wengine hata kusoma hawajasoma, wengine wavuvi, wengine wakulima. Na imetumia miaka 1600 kuandikwa, toka mwaka 1500 kabla ya Kristo hadi mwaka wa 100 kitabu cha Yohana kinapoandikwa. Toka mwaka 1500 kitabu cha kwanza kuandikwa ni cha Ayubu. Mwanzo sio cha kwanza, ila tu ni kwa sababu ni kitabu cha mianzo kimewekwa mwanzo. Lakini neno la Mungu halipingani. Kwa nini? Aliyehusika kuandika sio mwanadamu, ni ufunuo uliotoka kwa Mungu.
Aliwafunika tu wanadamu walioandika, wakaandika sawasawa na Mungu alivyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa ili uelewe vizuri uvuvio, naomba tutofautishe maneno haya matatu: ufunuo, uvuvio na kuangaziwa. Ufunuo Kiingereza revelation, alafu uvuvio inspiration, na kuangaziwa illumination. Kwa hiyo haya maneno matatu tuyatofautishe. Ufunuo ndio Biblia yenyewe sasa, ndio neno lenyewe. Haleluya, ndio neno lenyewe. Na uvuvio ndio njia iliyotumika kulileta hili neno kwetu. Uvuvio ndio neno, ndio njia iliyotumika. Mungu akawavuvia watu wakalileta neno lake kwetu. Ufunuo ndio neno lenyewe, ndio Biblia lenyewe. Tumesema ndio ufunuo mkuu kuliko chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na kuangaziwa au illumination ndio nini? Kuangaziwa sasa ni tendo la kimungu la kufungua ufahamu wa huyo anayesoma Biblia na kuishi na kuitii ili aweze kuielewa. Kaambiwa usome na Biblia, kila siku ameshika Biblia yake anasoma. Anaambiwa uombe, anaomba. Uje ibada, anahudhuria na ibada. Huyu hamwezi mkalingana. Na ndio maana unashangaa mtu ana mwezi mmoja, miwili, mitatu kanisani, amewapita hata wenye miaka 10. Kwa sababu yeye kwa kule kutii anaendelea kufunguliwa ufahamu, anaendelea kumfahamu Mungu, anaendelea kumhakikisha Mungu, hawi na mashaka na huyu Mungu wake. Na kwenye kanuni ya kutafsiri maandiko, kanuni ya kwanza inaitwa utii. Na wanasema hivi, ufahamu wa anayetii utaongezwa na ufahamu wa asiyetii utapunguzwa. Kwa hiyo ndugu yangu, lazima umtii Mungu, ulitii neno lake ili uendelee kuangaziwa, ili uendelee kufunguliwa ufahamu wako, ili uendelee kumuelewa uhalisia wa Yesu ni nani. Tunza hazina yetu mkuu ametueleza vizuri sana, mpaka nikasema yeye asante Yesu, somo langu limewekewa njia iliyonyooka. Lakini ndugu, kama hutatii kile kidogo unachokifahamu kuhusu Mungu, yani hapa utaondoka ukishapanda basi tu la kurudi kwenu, umerudi vile vile. Yani lazima uwe wa kutii. Tulioelekezwa yote kwenye kambi unaanza kutii, unayafanyia kazi. Unayofundishwa kanisani na mchungaji unafanyia kazi. Kiongozi wako wa WWK anakufundisha unafanyia kazi, unatii huku ukimwogopa Mungu. Haleluya! Wanawake leo hawamwogopi Mungu. Makanisani humo ni shida, vurugu. Mimi naomba tuwe vyombo vya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uwe chombo cha Bwana. Mwenzenu nimeamua kuwa chombo cha Bwana. Kila siku nasema Bwana nisaidie niwe chombo chako. Kuna kawimbo kangu nakapenda, kibeti kimoja. Nasema Bwana unifanye chombo, niwe chombo chako Bwana. Bwana unifanye chombo, niwe chombo chako Bwana. Chombo cha faida kwa Mungu wangu, chombo cha faida nyumbani kwangu, chombo cha faida kwa mchungaji wangu, Chombo cha faida kanisani kwangu, chombo cha faida WWK, chombo cha faida katika nchi yangu. Nifanye chombo Bwana, nifanye chombo Bwana, niwe barua inayotembea ikisomwa na kila mtu, ikimtangaza Yesu. Nifanye chombo Bwana, nifanye chombo Bwana, niwe barua inayotembea ikisomwa na kila mtu, ikimtangaza Yesu. Dhamiria, amua. Mimi nimeamua kuwa chombo cha Bwana. Mungu aseme ninacho chombo changu pale nyumbani kwangu, watoto wangu, mme wangu, ndugu ninaishi nao, majirani waseme hiki ni chombo. Pale kanisani kwangu wajue hiki ni chombo. Wazee wa kanisa, mashemasi, wanawake wote, WWK wajue hiki ni chombo. Vijana wajue hiki ni chombo. Katika taifa langu ijulikane huyu mama ni chombo. Hiki chombo kimeamua nini? Kimeamua kwenda mbinguni. Haleluya. Wanawake, kuna haki mnazing'ang'ania hapo kwenye nyumba. Ndugu yangu, kama hiyo haki unaona inakupeleka motoni, achana nayo. Maisha hapa duniani ni mafupi. Kweli wakati mwingine umeonewa, kweli wakati mwingine hukutendewa haki wa hata na mtu wa karibu na wewe, lakini ukiangalia unaona ninapoendelea kuing'ang'ania hii haki mbinguni siingii, na iachilia, na iacha, nasimama nikijua kwamba Mungu wangu yupo, atatokezea, na hata kama hatatokezea hapa ulimwenguni nitamwona Bwana siku moja. Wanawake, kaa kwa mkao wa kumwona Bwana, mkao wa kwenda mbinguni. Ijue Biblia, mjue Mungu ili uwe na amani. Na Biblia inasema katika Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 15 hadi wa 17, Biblia inasema toka utoto, Paulo anamwambia Timotheo, toka utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani katika Kristo Yesu. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu makosa yao na kwa kuwaongoza na kwa kuadibisha. Mstari wa kuadibisha katika haki. Mstari wa 17, ili mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa, apate kutenda kila tendo jema. Mtu wa Mungu awe kamili, amekamilishwa. Tukae mkao wa kumwona Bwana siku moja, sio kuishia hapa duniani. Ya ulimwengu haya yanapita. Kweli ya pili au msingi wa pili, Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Tunaamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 4 unasema, sikiza e Israeli, Bwana Mungu wako. No, sikiza e Israeli, Bwana Mungu, Mungu wako, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja. Sikiza e nani? Israeli, Mungu wetu ni mmoja katika nafsi tatu. Mungu wetu tunaamini Mungu mmoja aliye hai mwenye nafsi ngapi? Tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hizi nafsi zote tatu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, zina cheo hiki kimoja. Ukisoma hata Mathayo 28:19, basi enendeni ulimwenguni, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tunauona utatu pale. Yesu anapobatizwa tunaona utatu. Ni sehemu nyingi. Kwa ajili ya muda hatuwezi kusoma kila andiko, ila kwenye notes yapo. Haleluya. Kwa hiyo hizi nafsi zote, hayupo mdogo wala mkubwa, ziko kwenye cheo kimoja. Na hizi nafsi zote tatu zina sifa zote za kipekee za Mungu. Zipo sifa za Mungu, lakini zipo sifa za kipekee. Sifa ya kwanza, Mungu wetu anajua yote. Sasa kama una Mungu anayejua yote kweli, utaenda kwenye mafuta? Eti mwanamke wa TAG, utaenda kwenye vitambaa, utaenda kwenye chumvi, utasema nina mikosi, na laana za babu? Eti muulize mwenzio, hivi wewe umeokoka wokovu gani wa kuwa na laana za mababu? Kwa hiyo Mungu Roho Mtakatifu anajua yote, Mungu Mwana anajua yote, Mungu Baba anajua yote. Na hayo maandiko yapo. Haleluya. Lakini sifa ya pili, wanaweza yote. Mungu Baba anaweza yote, Mungu Mwana anaweza yote, Mungu Roho Mtakatifu anaweza yote. Kwa hiyo tunapokuwa na Yesu tuna vitu vyote kwa Bwana Mungu wetu. Haleluya. Sifa ya tatu, wapo kila mahali. Haleluya. Huwezi kujificha ndugu yangu. Utajificha kwa mwanadamu, utajificha kwa mume wako, huwezi kujificha kwa Mungu huyu aliye hai. Huwezi kujificha, yuko kila mahali. Uende mwisho wa pande za nchi, kama mtunga Zaburi anavyosema, Zaburi 139, huko yuko. Ukienda kwenye ncha za dunia, huko yuko. Uende kuzimu, huko huko. Hiyo sifa Mungu Baba anayo, Mungu Roho Mtakatifu anayo, Mungu Mwana anayo. Sifa nyingine, habadiliki. Mungu wetu habadiliki. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, habadiliki. Lakini sifa nyingine ni wa milele. Kwa hiyo hamna siku atakufa kwamba nikimng'ang'ania huyu, je, siku hayupo amekufa. Ni wa milele. Sasa ukimuelewa Mungu kwa jinsi hiyo, hutababaika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu naye ni Mungu, Yesu ni Mungu, Mungu Baba naye ni Mungu. Kwa hiyo ukiwa na Roho wa Bwana, unaye Mungu, unaye Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Na wote wanatenda kazi za kiungu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Wote wamehusika kwenye uumbaji. Haleluya. Ukisoma Ayubu 33:3, Biblia inasema roho ya Mungu imeniumba na pumzi ya Bwana imenipa uhai. Yesu mwenyewe ukisoma Biblia anasema wakati Baba anafanya vitu vyote, yeye alikuwa stadi wa kazi, yeye alikuwa ndio msanifu, stadi wa kazi. Kwa hiyo wote wanafanya kazi za kiungu. Haleluya. Wote wanafufua. Tuseme nini basi kwa Mungu mkuu namna hii ambaye tumemwamini? Hebu mwanamke uwe na furaha, uondoke na ujasiri, yashike hayo ili upepo wa dunia hii usikupate. Tutamalizia na la tatu yako 16. Yesu atatusaidia tu, tutamaliza. La tatu, uungu wa Bwana Yesu Kristo. Uungu wa Bwana Yesu Kristo. Tunaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni Mungu halisi. Tunaamini Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na ni nini wanawake? Ni Mungu halisi. Ukiwa naye Yesu unaye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mambo yanayothibitisha uungu wake. Jambo la kwanza, kuzaliwa kwake na bikira. Nakimbia kwa sababu misingi iko 16. Mama zangu notes zipo. Bila hivyo sitamaliza. Misingi iko 16. Haleluya.
Inayothibitisha uungu wake, kuzaliwa kwake na bikira. Haleluya! Hakuna kiumbe chochote humu duniani kimezaliwa na bikira. Ni Yesu peke yake. Yesu ni Mungu. Tena Yesu hana hata damu ya Mariamu. Na ndio maana Kiingereza na maneno mazuri. Huku kuzaliwa ambako iko mbegu ya kiume na ya kike wanaita reproduction, lakini kuzaliwa kwa Yesu, maana alikuja tu akaingia ndani ya tumbo la Mariamu, inaitwa incarnation. Kwa hiyo hana hata damu ya Maria, asingefaa kutukomboa. Yeye ni Mungu, alikuja tu akakaa pale kwenye tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo kuzaliwa kwake na bikira kunatuthibitishia Yesu ni Mungu. Jambo la pili, maisha yake ya bila dhambi duniani. Lile la kwanza andika Mathayo 1:23. Maisha yake ya bila dhambi, Waebrania 7:26. Yesu ameishi hapa duniani, hajawahi kutenda dhambi. Wanadamu wote, Biblia inasema kwa kukosa kwa mtu mmoja, Adam na Eva, wanadamu wote tukawa tumekosa. Na kwa kushinda kwa mwenye haki mmoja, Yesu Kristo, sisi wote tunaweza kushinda tukikubali kukaa ndani ya Kristo. Haleluya! Maisha yake ya bila dhambi, na sisi tunaweza kuishi katika mitaa ya dunia bila dhambi. Tutaliona kwenye jambo la 9. Haleluya! Miujiza yake, Mtunza hazina yetu mkuu ameeleza sana ile miujiza yake. Yaani unatamani uruke, unasema hivi tunashindwa shindwaje jamani? Yesu anayetenda mambo makuu namna hii, hebu thubutu mwanamke, kama tulivyofundishwa. Miujiza yake ya tofauti. Lakini pia kazi yake ya malipizi msalabani, kazi yake ya kutuokoa inathibitisha yeye ni Mungu. Kufufuka kwake toka kwa wafu inathibitisha Yesu ni Mungu. Haleluya! Na kutukuzwa kwake mkono wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya! Haleluya, watu wa Mungu. Mnanielewa wanawake? Mnanielewa wanawake? Haleluya! Mungu wetu ni Mungu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba tusimame, niwe mwaminifu kwa mwenyekiti, kwa mkurugenzi wangu. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Hayo matatu yanatutosha kwa leo. Kwamba tunaamini maandiko yaliyovuviwa, lakini tunamwamini Mungu mmoja aliye hai na wa kweli. Alafu tunaamini uungu wa Bwana Yesu. Na kutia moyo mwanamke uwe mtu wa neno. Na chuo cha Biblia tunajifunza kwamba Roho Mtakatifu kifaa chake ni nini? Ni neno la Mungu. Roho Mtakatifu kifaa chake ni neno la Mungu. Neno la Mungu lipi? La kwenye Biblia? Hapana, lililo ndani yako. Neno la Mungu lililo ndani yako, ndipo unampa Roho Mtakatifu nafasi ya kukusaidia wewe, nafasi ya kukujenga, nafasi ya kukufundisha. Lakini watu wengi ni wavivu wa kuisoma Biblia, na hata wanaisoma ni haraka haraka hatia na kuisoma Biblia. Tena usiwe wa kusoma Mwanzo, Kutoka, ameshafika Ufunuo, kaja Danieli. Jiwekee mpango, kitabu kwa kitabu, kitabu kwa kitabu, kitabu kwa kitabu, ili uweze kumwelewa Mungu. Kwa nini? Waebrania 4:12 Biblia inasema, maana neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyo ndani yake, tena lijepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Ukilisoma neno la Mungu utajitambua, utajielewa, litakuonya, litakusaidia. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa.
Mimi niliokoka, tuliosoma Korogwe mwaka 77, walikuja watu kutoka Tanga mjini nikiwa kidato cha 3, tukahubiriwa na ukumbuka ujumbe hata leo. Walihubiri kwamba ukiokoka utakuwa na uhakika kwenda mbinguni. Mimi nikasema mbona nimezaliwa kwenye nyumba ya dini? Baba yangu alikuwa mwanadini hata Korinolio na nafuu. Lakini namshukuru Mungu, tulimlilia Mungu kiongozi huyu wa dini kabla hajafa aliokoka. Sasa nikasema mbona sina uhakika mimi wa kwenda mbinguni? Wakahubiri yale yote sikuyasikiliza. Sini kilicho nikawa nasema kanisani mbona tunaenda kila siku kwenye dini yetu kule. Walivyosema wanaotaka kuokoka, nikanyosha mkono, tulinyosha karibu shule nzima. Si unajua tena wanafunzi. Ila mimi maoni nikasema, Yesu, Mungu, kama unaweza kumwokoa mtu akawa na uhakika wa kwenda mbinguni, naomba niokoe na mimi. Tulikuwa hatuelewi hata tracts. Walikuja na tracts nyingi wakagawa shule nzima. Wakasema fungua huko nyuma, soma hiyo tracts. Tukasoma kwa pamoja, fumba macho, wakaomba. Nakwambia niliona hiki kitu fulani kimeondoka, kitu kizuri kimeingia. Ilikuwa ni saa 7 mchana. Wamemaliza, wenzangu wanaenda kula, mimi sikwenda kula, nilienda bwenini. Unajua Tanga hata kama Mkristo wa jina hirizi tulikuwa nazo. Nikaenda furumua sanduku, tupa hirizi, tupa kila kisichofaa, tupa. Nikaandika barua kwa mama, mama mimi nimeokoka, hirizi nimetupa, kila kitu nimetupa. Mama akasema, anajifanya amefika la 14, anaongea kilugha, anajifanya kafika la 14. Mama alipata wasiwasi, maana hicho kijiji chetu kule Tanga wote, kijiji chote wachawi chote. Na sio uchawi wa mijini wa kujificha. Kule wanalingia na wana namba. Namba 7 mpaka 25, hao ndio Concord. Wana namba. Kwa hiyo mama hakuamini nitaishi. Lakini mpaka leo. Mpaka leo. Sasa nikwambie, tulipohubiriwa mara moja tu hawakurudi tena. Niko kidato cha 3. Nakumbuka tuliokoka shule nzima, tukabaki wanafunzi 4 na mwalimu wetu mmoja. Hata hatuelewi maskini. Jumapili tunaenda kwenye madhabahu yetu, tunarudi tena, tunakaa pamoja, tunasoma Biblia, hatuelewi, hamna kufafanua, tunasali vile vile kama tunavyosali kule. Lakini nakwambia Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Hiyo form 3 yote kumalizia, form 4 yote, waliookoka kikweli niliwakuta form 5, na nilitembea sitendi dhambi, hata uongo nilijua ni mwiko. Aliokoka haongopi. Na Roho Mtakatifu akanisaidia, kwa maana nilikusudia. Mimi ninao ujasiri wa kukwambia, ukimjua Mungu wa kweli utaishinda dhambi, tena sio kwa taabu, kwa raha. Sio kwa taabu, kwa raha. Hebu fumba macho yako. Nimuombe katibu wetu, mhazini wetu mkuu, mtumishi wa Mungu, naomba tuombee, tufungie ili tumpe kiongozi wetu muda. Karibu baba.